Uwepo wa kilimo cha kuhamahama hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara kufuatia kushamiri kwa kilimo cha ufuta kumeelezwa kuwa ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa mazao ya misitu, hali inayochangia kuwepo kwa ukame katika baadhi ya maeneo ya mikoa hiyo. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Hayo yamebainishwa katika hotuba ya Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu iliyosomwa kwa niaba yake na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Halima Dendego wakati alipokuwa akifungua mkutano wa wadau wa misitu unaopanga sera na maamuzi kuhusu utunzaji wa misitu na manufaa yake kwa jamii. Kufuatia uwepo wa uharibifu huo, serikali imelazimika kutoa agizo kwa viongozi ngazi ya taifa hadi wilaya kutumia njia ya ulinzi shirikishi na uhifadhi wa misitu katika maeneo yao.
Naomba niongelee sisi ambao ni viongozi tunaotokana na siasa. Wakati mwingine na sisi ni changamoto, hasa katika kipindi kama hichi ambacho tunaendelea tena kwenda kuomba fursa ya Watanzania. Yule anayetakiwa kusimamia ndio anasema waache wapiga kura wangu. Jamani, tukienda na maneno hayo tutakwisha.
Kwa makwao wao wanaamini kwamba shamba jipya linatoa mazao mengi. Wao wanaamini hivyo na hajapata elimu ya kutosha kwamba shamba jipya au shamba iliyokuwa linaweza kupata ufuta wingi. Kwa hiyo ndio maana anafanya vitu kama hivyo.
Uelewa umeongezeka sana na haya mambo sasa yanajadiliwa bungeni, yanajadiliwa ndani ya serikali. Lakini kama nilivyosema, sisi reach yetu ni viongozi, si wananchi wa kawaida. Sasa tunategemea kwamba viongozi hao sasa wataenda kupeleka ile knowledge.
Mkutano huu wa siku mbili umeandaliwa na taasisi ya uongozi kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Pia utajadili na kupanga njia bora na sahihi za utunzaji wa misitu na namna jamii inavyonufaika na misitu tofauti na awali. Victoria Robert, Channel 10.